Karibu, ni mimi Magreth Msuya, mdau wako katika mazao. Karibu. Leo nataka nikueleze au nikutajie mbinu za kuweza kujiongezea kipato katika zao letu hili la maharage. Basi leo nimeorodhesha mbinu zangu hapa katika karatasi, mbinu za kujiongezea kipato kwenye zao la maharage. Twende. Haya maharage yangu ni nusu maharage ambayo nimenunua dukani nusu, ambayo dukani kwake yanauzwa 1800. Lakini nataka nikueleze maharage haya jinsi yanaweza kutuingizia kipato katika kuyauza. Basi maharage haya utayatumia, utaweza kuyachambua vizuri na kutoa uchafu. Unayaosha vizuri kabisa. Baada ya kuyaosha vizuri, utachukua paketi zetu hizi ndogo ndogo. Umeona hizi paketi zetu nzuri kabisa na safi na salama. Basi na kuonyesha maharage haya yakiwekwa kwenye paketi itatoka paketi ngapi na utauzwa kwa bei gani, ili mjasiriamali aweze kupata kipato na kujiingizia kipato chake. Karibu twende, nitakuonyesha jinsi ya kupanga. Baada ya maharage kuyaosha vizuri na kuyachambua, utayapackage kwenye package zetu kama hivi. Umeona yanakaa vizuri na yanaonekana muonekano mzuri kabisa. Umeona? Kwa hiyo hii yale maharage yetu yalikuwa nusu, ambayo tukasema nusu bei yake ni 1800 kwa madukani kawaida. 1800 hiyo unaweza ukajipatia kipato kikubwa sana, kwa sababu hiki kipaketi kidogo tunaweza tukakiuza kwa shilingi 500, si ndio? Ambapo tunauza 500 kwa paketi hizi saba tumepata 3500. Umeona kwamba faida inakuwepo. Nunulika sana kwa sababu mteja anakuwa apati shida ya kuchambua. Mteja anafika na kuyafungua na kwenda tayari moja kwa moja kwa kupika, kwa sababu yanakuwa yameshaoshwa na yameshachambuliwa. Kwa maharage yalokuwa humu ndani yako safi kabisa kwa ajili ya kupika. Kwa hiyo inaweza kumpatia mtu au mjasiriamali kupata kipato zaidi, kwa sababu tunaona pia yanaweza yakamfanya yule mnunuaji ambaye yuko peke yake yakamrahisishia. Kuna wengine huwa wanapenda labda kununua maharage 500 au maharage ya buku, wanashindwa kuafford ile 1800. Hii itawarahisishia, mtu atataka pakiti zake mbili ya 1000 ya kumtosha yeye peke yake. Kwa hiyo itawakidhi kwa wale ambao wako single na pia wale ambao kipato chao ni cha chini, wataweza kupata maharage haya kwa bei nafuu kabisa. Kwa pakiti hii unaweza kupata kwa 500. Umeona? Kwa pakiti mbili unaweza kupata kwa 1000, ambazo maharage yale yalikuwa nusu tukayachambua na kuyaosha vizuri tukapata pakiti hizi saba ambao ni 3500. Kwa hiyo unaona kwamba kuna faida ambayo inapatikana kupitia ni ubunifu tu wa mjasiriamali. Mimi nilikaa nikafikiria nikasema nini cha kufanya. Kwa hiyo nikabuni njia hii nzuri na naona kabisa napata faida. Kwa hiyo karibu kipindi kingine tutatoa tena mbinu zingine za kujadili tunaongezaje kipato katika mazao yetu. Karibu, ni mimi Magreth, karibu tena kwenye kipindi kingine cha kutoa mbinu tofauti tofauti katika biashara. Karibu.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.